Tarehe 4 Aprili mwaka 2021, Uche Ohiri alipata taarifa kuhusu mpango wa biashara ya kilimo ambao ulikuwa tayari kulipa hadi asilimia 30 ya riba kwa uwekezaji katika miezi 4. Alichukua fursa hiyo na kuwekeza dola 550, lakini ilikuwa ulaghai. Kampuni hiyo ilifunga kazi muda mfupi baada ya mwanzilishi wake kutoweka.
I tried to log in. I had access to the website.
Nilijaribu kuingia kwenye mtandao, nilifanikiwa.
I could see the form.
Niliona mfuko, niliona riba, lakini sikuweza kufanya chochote.
I could see the interest, but I could not do anything.
Kama Ohiri, mamia ya wawekezaji ambao walipoteza pesa zao waliiripoti kampuni hiyo kwa polisi, lakini waligundua kupitia ripoti za habari kwamba kampuni hiyo hiyo ilikuwa imeshtakiwa kwa ulaghai wa mkopo wa benki wa dola 70,000 pamoja na maafisa wa benki mafisadi. Benki husika ilikanusha kufanya makosa yoyote na kampuni hiyo.
It was a joke at first to me.
Ilikuwa mzaha mwanzoni kwangu kwa sababu haijawahi kunitokea.
It's never happened to me. Okay, you guys start but unfortunately, it wasn't a joke.
Watu kama nyinyi mnaweza kunitania, lakini kwa bahati mbaya haikuwa mzaha.
Ulaghai umeongezeka katika mfumo wa kifedha nchini Nigeria. Taasisi za Nigeria zilipoteza dola milioni 201 kutokana na ulaghai tangu mwaka 2020 kulingana na kituo cha mafunzo cha taasisi za kifedha, shirika la utafiti na utetezi. Wataalamu wanasema kuongezeka kwa mfumo wa malipo kwa njia ya kielektroniki na vigezo vya chini vya uthibitishaji kunafanya walengwa wa ndani kuwa hatarini zaidi kwa ulaghai, na kwamba taasisi za kifedha mara nyingi haziwezi kuchunguza kwa kina masuala ya ulaghai wa fedha kutokana na mfumo duni wa kushirikiana taarifa na ukosefu wa uratibu.
The system is designed in such a way
Mfumo huu umeundwa kwa njia ambayo juhudi zake kushughulikia ufisadi sio za uhakika.
its attempts to address corruption is superficial.
Tunahitaji uimarishaji wa kimuundo, uimarishaji wa kitaasisi na mchakato kuhakikisha kwamba njia yoyote ya ufisadi inazibwa.
We need structural strengthening, institutional strength, such that not just institution, even process strengthening, such that any conduit pipe for corruption is blocked.
Kampuni ya ushauri ya KPGM inasema ni asilimia 30 pekee ya benki za Nigeria ambazo zimetekeleza kikamilifu hatua za kukabiliana na ulaghai zinaruhusu uthibitishaji wa lazima wa utambulisho wa wateja kabla ya kufungua akaunti. Mwaka 2021, Benki Kuu iliwaomba wateja wa benki kuripoti malipo yasiyoidhinishwa kwa dawati lake la ulinzi wa wateja. Mwaka jana, Rais Bola Tinubu alianzisha kampeni ya kupambana na ufisadi na kutoa wito wa kuungwa mkono. Mwezi Januari, Tume Huru ya Kukabiliana na Ufisadi nchini Nigeria, ICPPC na EFCC zilisema zinaungana kupambana na ufisadi.
We have our own constraints, just like every other organization.
Tuna changamoto zetu kama mashirika mengine, lakini tunajua kwamba tumelifanyia kazi kwa uwezo wetu na tuna timu nzuri kushughulikia hilo.
Relies on the commission. We have been doing our best. We have a good team.
Lakini Boti anasema maneno lazima yalingane na vitendo.
Corruption is systemic, then we need a more systemic approach to fighting it. So with all of the initiatives that we have on ground, we need to begin to deploy these things in a truthful manner.
Ufisadi ni wa kimfumo. Tunahitaji mfumo thabiti wa kupambana na ufisadi. Pamoja na mipango yote tuliyonayo, tunapaswa kuanza kutumia zana hizi kwa njia ya kuaminika.
So for instance, again, we have the EFCC.
Tuna EFCC, wanahitaji kufanya kazi zaidi kuliko kuwakamata watu wachache hapa na pale.
They need to do more beyond just some few persons here and there.
Wanahitaji kuwashtaki watu zaidi.
They need to torchlight more. They need to investigate more. They need to prosecute more people.
Shirika la uangalizi wa fedha duniani, The Financial Action Task Force, linasema Nigeria ina hadi mwezi Mei mwaka ujao kushughulikia uhalifu wa kifedha ikiwemo ufadhili wa ugaidi au litakabiliwa na kutengwa katika mfumo wa ufadhili wa kimataifa ambao utafanya iwe vigumu zaidi kwa Nigeria kufanya biashara na kupata ufadhili wa kimataifa. Mamlaka za Nigeria zinasema zitahakikisha hilo halitokei. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.